Setup sio ya leo tu. Hii setup ilianza kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns, mechi ya nyumbani na mechi ya away. Yanga walikuwa wanashambulia zaidi kupitia pembeni kwa wale namba 9 wawili ambao wote wanasambaa pembeni, wanakuwa kama mawinga. So ilikuwa ni plani ambayo Simba wale mafullback wote wawili, lakini pia ma center back walishindwa kuweza kuwamatch wale watu ambao wanatawanyika pembeni, lakini pia wanakuwa wanaingia ndani. And then likapatikana bao la pili. Kimsingi watu walishakata tamaa kuelekea second half. Walihisi maybe goli 5, goli 6 zinaweza zikatokea tena, lakini to be honest lazima nimpongeze Benchika. Second half amefanya vizuri. Spirit ile fighting spirit ya wachezaji imeendelea kubaki pale pale, and then akaja kuongeza fresh legs, na maanisha ingizo la huyu mshambuliaji ambaye ametoka Zambia, Freddy ambaye ameingia, lakini pia Luis Miquissone ambao walikuja kuongeza energy katikati ya uwanja, lakini pia pembeni, na baadaye Simba wakaja kupata bao. To be honest, ni kama Yanga walijikanyaga kanyaga kwenye boksi, lakini lilikuwa ni goli zuri sana kutoka kwa Fred kwa sababu the movement was brilliant. Ameanza kureceive mpira akagonga 1-2 kwa kiungo and then akafungua, baadaye akaja kukutana na mpira akatulia akaweka kambani. Inawezekana hata game ingeweza kuwa 2-2, lakini Simba walishindwa kuwa clinical enough na kujiamini zaidi kuweza kupata bao la pili. So mchezo kimsingi tactically ulikuwa hivyo.
Pengo la Inonga.
Mimi nizungumze ukweli, kama kuna mtu amefuatilia hichi cha Inonga, kama ni wakati sahihi Simba waachane na Inonga. I think mapenzi ya Inonga tena hayako Simba. Kuanzia dakika ya kwanza Inonga ameingia uwanjani akiwa anachechemea. Kama kuna mtu ameshuhudia hicho kitu guys, mtakuwa mnanisaidia. Alikuwa anachechemea kabla ya ile contact ambayo imemkuta na kulala chini. Sasa nashindwa kujua madaktari wa Simba wamefikiria nini kumweka mchezaji ambaye ameumia uwanjani anachechemea, au huko nje alikuwa yuko fiti and then ameingia uwanjani amejivunja. Nimesikia taarifa kwamba hata mechi ya Al Ahly baada ya kutoka Simba alikuwa na mechi na Mashujaa, alisema kwamba yeye sijui ameumia goti. Sasa mtu kama umevunjika goti wanategemea maybe unaweza kukaa nje labda kwa miezi miwili. Hata wachezaji wengine wa Simba wanamshangaa. Game inayofuata na EF Inonga anasema yuko fit. So kwa tafsiri ya haraka mimi napata shida kama Inonga anaipenda Simba tena. Inonga ameshapata ofa kutoka Warabuni, anahitaji kuondoka. Lakini alichotakiwa kufanya, kwa sababu Simba imemheshimu, naye anatakiwa kuwa smart. Play kama professional, yani professional player. Hata kama unahitaji kuondoka, timiza majukumu yako, ipambanie timu and then mwishoni mwa msimu rudi mezani na mwenyekiti. Hata kama amekuzuia ulivyomwambia mara ya kwanza, lakini rudi mezani, mwambie mwenyekiti, try, nahitaji kuondoka, nahitaji kwenda kushinda vikombe. Lakini huku wakati unaitumikia Simba, kuwa smart, kuwa professional, kwa sababu ile ni kazi ambayo inakulipa. So kimsingi mimi sielewi injury yake na ni tafsiri nyingi ambazo zinaendelea. Maybe kesho utapata taarifa kamili nini ambacho kinaendelea.
Nasi Mudathir leo umeonaje? Nimeona kama ni mchezaji ambaye alikuwa na makosa mengi ndani ya uwanja na kama hakuwa na siku nzuri kazini.
Ya uko sahihi, muda leo hakuwa kwenye ubora wake, alikuwa anapoteza sana pasi. Yani alikosa ile composure, na ni kwa sababu alikuwa na akili moja kwamba anatakiwa kumzuia sana Kibu Denis. Yani anatakiwa kwenda pembeni kumsaidia fullback kumzuia Kibu Denis. Lakini akipata mpira kimsingi alitakiwa kutulia na kuweza kupiga mipira kwenye half space, kwa sababu wale mawinga wawili Guede na Mzize ambao walikuwa wanatanua wote walikuwa wanategemea zile pass kutoka kwa Muda na Stephane Aziz Ki ambao muda mwingi sana wanakuwa kwenye zone 14, lakini alishindwa kufanya kile kitu. Kila akireceive mpira anapoteza pasi. So sometimes unasema kuna wakati unakuwa na wakati mbaya, lakini Muda amekuwa na msimu bora, amekuwa anafunga magoli, amekuwa anafanya vizuri, lakini all in all leo hakuwa na mchezo mzuri akiwa na mpira mguuni, lakini energy ya kuzuia amekaba vizuri sana. Nadhani Saido Ntibazonkiza muda wake umefika. Anachokifanya unaona kabisa akili inapenda, lakini mwili hauwezi. Yaani ni kama energy imemkatia. Mchezaji mkubwa mwenye experience, amecheza Europe kwa mafanikio makubwa, lakini pia amecheza hapa barani Afrika kwa mafanikio makubwa, lakini imefika hatua miaka 37 kuelekea 38 muda wake umeisha. So Simba wanatakiwa kuangalia mbele zaidi na maisha bila Saido Ntibazonkiza. Yaani akili inataka, lakini uwezo wa mwili sasa hivi uko down zaidi.
Ansi, ubingwa wa ligi kuu Simba bado tunasema bado yupo kwenye race.
Nadhani nilizungumza kama miezi miwili iliyopita kwamba ubingwa wa Simba umeisha. Na rasmi leo kwa watu ambao hawaamini, msimu wa Simba umemalizika kabisa kabisa, totally.
Hata nafasi ya pili.
Na wakiangalia vibaya Simba hata nafasi ya pili wanaweza wasiipate, kwa sababu unajaribu kuangalia Azamu anachokifanya, Unaona sasa hivi Azam ni wazuri kuliko Simba. Lazima tukubali Simba kuna mapungufu makubwa sana. Hicho walichokicheza leo akikupi garantia wewe kama Simba atacheza hivyo kesho. Inawezekana leo amekaza, lakini wakija hawa kina Singida sio akina Ihefu anacheza vibaya, ndio unakuta sare na nini. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba msimu wa Simba umeisha.